Usimkubalie kabisa kama haujui historia yake. Siku moja nilikuwa nafundisha katika grupu letu la WhatsApp jambo kama hili, mtu akaniuliza ni maeneo gani ambayo naweza nikayatazama zaidi niweze kumjua kwa kina mchumba wangu. Nikamwambia tazama maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni mahusiano ya yeye na familia yake. Hapa angalia jinsi anavyowaheshimu wazazi wake na hasa mama, kwa sababu mwanaume asiyemheshimu mama yake ni vigumu sana kumheshimu mke wake. Eneo la pili, angalia kama amewahi kuwa na mahusiano marefu ama kama aliwahi kuoa. Angalia kama ni nini kilifanya hayo mahusiano yafike mwisho au yaishi. Je, ni ishu za ukatili, tamaa tu au commitment? Angalia kama aliwahi kuwa na watoto wa nje au kama ana watoto wa nje. Maana yake itakupa taswira, itakupa picha na kukusaidia katika maamuzi sahihi. Eneo la tatu, angalia kama amelelewa katika mazingira yenye maadili, kwa sababu vitu kama kazi, uwajibikaji, ibada na mengine mengi yana asili ya kimalezi. Na eneo la nne ni chunguza tabia zake za zamani na cheki kama ameziacha tabia kama ulevi, ugomvi, ukorofi, umalaya, labda kuwa na wanawake wengi na tabia zingine nyingi, na uangalie kama ameziacha. Hii pia itakusaidia katika kufanya maamuzi. Na eneo la tano, angalia marafiki zake na ndugu zake wa karibu wanaomzunguka na hasa ambao wanamshawishi zaidi, kwa sababu hawezi kuwa tofauti sana na wao. Hawezi kuambatana na watu ambao hafanani nao, hawezi kuambatana na watu alio tofauti nao.